Bwana Yesu asifiwe sana popote unaponisikia muda na majira kama haya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ametukutanisha kwa njia ya mtandao tuweze kupeana ufahamu na kuelezana juu ya jambo fulani ambalo linakuwa na utata. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa neema ya kuishi na hatimaye kuweza kutusaidia kuweza kuonana kwa njia ya mitandao hii na hatimaye twaweza kuambukizana jambo fulani ambalo ni jema kwa njia ya mitandao hii. Sitatamani nitumie muda mrefu sana. Natamani ujumbe wangu uwe ni mfupi sana, kiwango ambacho hakitakuchosha wala hakitakupotezea muda wako. Natamani kukonvert ujumbe ambao ningeuzungumza kwa masaa mawili, nitumie hata dakika 15 20 hivi kwa ajili ya kuelezea jambo hili. Leo nataka nichambue kidogo kuhusiana na issue ambayo imetreni sana mitandaoni inayosema kwamba Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja ni halali. Ni jambo ambalo limekuwa likitreni sana mitandaoni, watu tofauti tofauti wamekuwa wakitoa maelezo yao, wanatheolojia wakitoa na maandiko, wakifananisha na mifano ya huku na kule. Lengo tu ni kuhalalisha kwamba Mkristo kuwa na mke zaidi ya mmoja si dhambi. Sasa mimi kwa ufahamu na neema ambayo Mungu amenisaidia, nasema kwamba Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja sio halali, ni vibaya. Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja sio halali na wala sio agizo la Mungu. Mungu hakuwahi kuagiza mahali popote kwenye Biblia kwamba Mkristo aoe mke zaidi ya mmoja. Halipo agizo kama hilo. Wengi wamekuwa wakijifichia kwenye andiko la Kumbukumbu la Torati. Wengi wamekuwa wakisema kwamba mbona Mungu aliagiza, alisema kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 21 na mstari wa 15. Anasema kwamba hiyo Kumbukumbu naisoma sasa. Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 15. Anasema kwamba akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda, mmoja ampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili, yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyempenda, ndipo atakapokuwa ya kwamba siku atakapowalisisha wanawe alivyo navyo, asiweke mwana ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza. Sasa haya ni maelezo ya mbele, lakini key point ipo huku kwamba ikiwa mtu ana wake zaidi ya mmoja, yani manake akiwa na wake wawili. Sasa maelezo ya huku mbele sitatamani sana niyasome, ila kipengele changu au key point yangu ipo hapo kwenye ikiwa mtu, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akajidefense akasema kwamba kumbe hata Mungu alilitambua, akasema kwamba ikiwa mtu atakuwa na wake wawili, kwa Mungu alilijua. Naomba tuelewane kitu kimoja, kwamba kuna nyakati Mungu alikuwa akitoa maelezo kama hayo au akitoa maagizo kama hayo kulingana na watu wenyewe wanavyowaona, kwa maana ya kwamba alijua hawa watu watakuja kuniasi. Sasa kama watakuja kuniasi, lazima niwatengenezee utaratibu ambao watakuja kuufata. Yaani ni kweli watakuja kuniasi, ila sasa nawawekea sheria huko watakako niasi wafate na utaratibu huu pia. Na ndo maana akasema kwamba ikiwa mtu ana wake wawili, kwa maana ya kwamba alijua wana wa Israeli kwa vyovyote vile watakuja kukengeuka, wataanza kuiga tabia za mataifa, kwa sababu ishu ya kuoa wake zaidi ya mmoja kwa Mkristo ni swala ambalo watu waliiga kutoka kwa mataifa, si agizo la Mungu. Ni watu waliiga kutoka kwa jamii ya kipagani iliyokuwa ikiwazunguka. Tutaelewana tu vizuri. Tusome hapa kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 17 kuanzia mstari wa 14. Anasema kwamba utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako kuimiliki na kukaa humo, nawe utakaposema nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yote yaliyo kando kando yangu. Umeona hiyo pointi? Kwamba utakapotaka kuweka mfalme mfano wa mataifa yaliyo kando kando yako. Kwa mantikini kwamba Mungu alijua kwa vyovyote vile wana wa Israeli watakuja kuiga tabia ya mataifa yanayowazunguka. Ishu ya kuweka mfalme halikuwa agizo la Mungu. Mungu anasema ya kwamba mimi nilikuwa mfalme kwao. Wakati Samueli wanamwambia, wanamfata wale wazee wa Israeli wakasema kwamba tufanyieni mfalme, tunataka mfalme. Sasa ni agizo ama ni ombi ambalo wazee wa Israeli walikuja kumpa Samueli, lakini Mungu alishatabiri toka mwanzo kwamba hawa jamaa kwa vyovyote vile watakuja kuniasi. Sasa kama watakuja kuniasi, lazima niwape utaratibu mapema. Na ndo maana natoa maelezo haya kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 17 kuanzia mstari wa 14. Anasema kwamba endapo mtakuja kutaka kuwa na mfalme kama vile mataifa yanayowazunguka yalivyo na mfalme, basi fanyeni hivi na hivi. Maagizo anatoa hapa. Kwa hiyo tukiendelea kusoma hapa kwenye hii sura ya 17 mstari wa 14 kwamba tuendelee na mstari wa 15, usiache kumweka yule utakayemchagua, atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako. Yaani haya ni maagizo anaendelea kusema kwamba kama mtataka kuwa na mfalme, basi msichukue mfalme ambaye sio ndugu yenu, ni mtu ambaye si wa taifa lenu, msichukue huyo. Kwa sababu Mungu anajua kwamba jamaa wataniasi kwa vyovyote vile. Kwa hiyo ngoja tu niwape maelekezo mapema kwamba kama mtataka kuwa na mfalme kwa sababu mnataka kuiga mataifa yanayowazunguka, basi huyo mfalme atoke katika ndugu zenu, asiwe mtu wa kutoka nje na nyie. Alafu mstari wa 16 anasema kwamba ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu. Haya ni maagizo, lakini narukia mstari wa 17. Anasema kwamba wala asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke. Haya ni maagizo ambayo wana wa Israeli Mungu anawapa kwamba endapo mtataka mfalme, fateni maelekezo haya. Msichukue mtu ambaye sio wa uzao wenu, alafu huyo mtakayemchagua au atakayechaguliwa asijizidishiwe wake, yani asiwe na wake wengi, asije akakengeuka, usije moyo wake ukakengeuka. Kwa mantiki hiyo, kumbe ishu ya kuoa wake zaidi ya mmoja ilitoka kwa watu wa mataifa ama wapagani, ambao kwa kipande kikubwa wana wa Israeli walikuwa wakiwazunguka kando kando yao. Kwa wana wa Israeli baada ya kuona vile kwamba taifa lile na taifa lile wana mfumo huu na mfumo huu, sasa kwa nini na sisi tusiwe na mfumo kama huo? Ndipo hapo sasa wakaanza kumfuata Samueli na kumwambia kwamba tunataka mfalme. Sijui kama unaweza ukanielewa hapa, lakini kabla sijaenda kusoma kwenye Samueli huko, nilitamani sana nikusomee kwenye hiki kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 na mstari wa 19, kwamba hii ishu ya kuoa wake zaidi ya mmoja, mwanzilishi wake walikuwa ni uzao wa Kaini, yule Kaini muuaji. Waanzilishi wa kuoa zaidi ya mke mmoja walikuwa ni wana wa Kaini au ukoo wa Kaini au uzao wa Kaini ndo waliokuwa waanzilishi. Kwa sababu hapa kwenye maelezo anakuja kusema hivi, ile Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 19 anasema Lameki akajitwalia wake wawili, au ngoja nianzie hapa kwenye 16, 4:16 Mwanzo. Anasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko. Sasa hivi ni vizazi katikati vinatajwa, lakini huyu anayekuja kutajwa huku wa mstari wa 19 ni Lameki, naye ni uzao wa Kaini huyo huyo. Anatajwa kwamba Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Kwa mantiki hiyo, kumbe hawa jamaa ndo waliokuja kuanzisha mfumo wa kuoa mke zaidi ya mmoja, hawa wana wa Kaini. Kaini ambaye alilaniwa na Mungu, Kaini ambaye alifukuzwa hata katika nchi aliyokuwa akikaa, Kaini ambaye aliwekewa alama kwamba kila atakayemuona ajue kwamba huyu alishafanya jambo fulani ambalo ni baya.
Huyo Kaini uzao wake ndo waliokuwa waanzilishi wa kuoa mke zaidi ya mmoja. Huyu Lameki ambaye tunaweza kumuita si ni kitukuu kwa sababu ni kama ni uzao si watano wangapi. Sasa huyu ndiye aliyekuja kuoa mke zaidi ya mmoja. Sasa wana wa Israeli hawakuwahi kuagizwa kwamba oweni mke zaidi ya mmoja, isipokuwa ni wao walijiongeza baada ya kuona watu ama jamii ya watu iliyokuwa ikiwazunguka wakiwa na wake zaidi ya mmoja. Kwa nao akasema kwamba kuna ubaya gani sasa kuoa mke zaidi ya mmoja? Kama hawa ndugu zetu wana mke zaidi ya mmoja, basi hata sisi hapana shida yoyote kuoa mke zaidi ya mmoja. Hapo ndipo sasa mwanzo wa kuoa mke zaidi ya mmoja ulipoanzia. Sasa tumefika kwenye kizazi ambacho sasa wamehalalisha, nao wanasema sio dhambi, kwa maelezo mengi ya theolojia, kwa maelezo mengi ambayo tunasema kwamba ni kichwa kinakuwa kimeingiwa na virus. Yaani wingi wa maelezo usihalalishe uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Wingi wa maelezo. Na maandiko anasema ya kwamba msiwe walimu wengi kwa sababu kuna hukumu. Sasa kama utakuwa ni mtu ambaye utapotosha watu na kuwadanganya, kuwaaminisha kwamba jambo fulani si baya. Kwa sababu by the way hata ukijiuliza kwamba haya una wake zaidi ya mmoja, faida yake ni nini? Kwa sababu Paulo anasema mtu ikiwa kwa sababu ya tamaa, mtu awe na mke wake kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya tamaa. Yaani ndo point ambayo mimi naielewa sana, nasema kwamba kwa sababu ya tamaa basi kila mume na awe na mke wake kwa sababu ya tamaa. Kumbe kwa kizazi tulicho nacho, kipande kikubwa mtu haoi au kuolewa kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni tamaa. Kwa sababu by the way, uwe na wake wawili watatu, lengo hasa ni nini? Utakuja kusema kwamba hey, tunataka tuongeze uzao, tuzae tuongezeke, na kuja huko nako kuna kipengele nakuja ukizungumzia huko nako nakuja. Ila kabla sijaenda huko, nataka nikusomee kwanza kwenye hii Samueli kwamba hili halikuwa agizo la Mungu, ila Mungu alijua kwamba hawa wana Israeli watakuja kukengeuka kwa vyovyote vile. Kwa hiyo nawapa maagizo mapema, endapo mtakuja kukengeuka mkataka kuwa na mfalme, fanyeni hayo. Endapo mtakengeuka kuja kutaka kuwa na kitu fulani, fanyeni. Yaani Mungu alijua, kwa sababu Mungu hakuna kitu ambacho unamficha, anayafahamu mawazo yako. Hata utakayo kuja kuyawaza miaka mingi ijayo anakuwa anayafahamu. Kwa hiyo sasa alijua kwa vyovyote vile hawa jamaa watakuja kuasi. Kwa akatoa maagizo mapema kabisa, endapo mtakuja kutaka kuwa na mfalme au mtataka kuja kuwa na kuiga mataifa mengine, fateni msingi huu na huu na huu. Sasa wana wa Israeli wakamwendea Samueli hapo kwenye Samueli wa kwanza sura ya 8 na ule mstari wa 4. Samueli wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 4. Anasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa. Umeona key point hapo, kwamba tufanyie mfalme atuamulie mfano wa mataifa, mfano wa mataifa. Kwa maana hiyo hawa jamaa waliona mfano kutoka kwa mataifa, waliona vile ambavyo mataifa mengine yanavyokuwa na mfalme, nao wakataka wawe na mfalme kwa kuiga. Si swala ambalo Mungu alitaka wawe vile. Yaani wana wa Israeli kutawaliwa na mfalme haukuwa mpango wa Mungu, haukuwa mpango wa Mungu. Ila wao waliiga kutoka kwa mataifa. Na ndio maana hapa anasema kwamba utufanyie mfalme aamue juu yetu mfano wa mfalme ambaye anatawala katika mataifa, wafalme ambao wanatawala katika mataifa tofauti tofauti. Sasa anaendelea hapa mbele anasema kwamba mstari wa 5 anasema kwamba wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme aamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwambia Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Sasa kama swala tu la kutaka kuwa na mfalme mpaka Mungu linamuuzi, anasema kwamba Samueli, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Yaani swala la kusema kwamba wanataka wawe na mfalme Wakati mimi Mungu ni mfalme kwao, manake hawajakukataa wewe Samueli, wamenikataa mimi mwenyewe. Sasa hasira ya Mungu ikawaka, na ndipo alipofanya mchakato mpaka kuja kupatikana Sauli, ambaye mwisho wa siku ni Sauli ambaye alikuja kufanya mambo yasiyoeleweka, kwa sababu ni Mungu alitaka kufanya tu yaliyo shauku yao, tamaa yao, lakini kiuhalisia haukuwa mpango wa Mungu wana wa Israeli kuwa na mfalme. Pointi yangu iko wapi? Unaweza ukasema kwamba unazungumzia swala la Mkristo kuwa na wanawake wengi, alafu naanza kubezi kwenye mambo ya wafalme. Nacho bezi hapa ni kwa sababu Mungu anafahamu moyo wa mtu hata kabla yeye mwanadamu hajajijua sawasawa. Yaani anaweza katabiri au akajua mawazo yako ya miaka mingi ijayo. Kwa sababu hawa jamaa alifahamu kabisa kwamba kwa vyovyote vile watakuja kuiga tabia za watu wa mataifa. Na ndipo sisi hata Wakristo wa leo tumeiga masuala ya kuoa wanawake zaidi ya moja, si kana kwamba lilikuwa agizo la Mungu. Haya tumeiga kutoka kwa mataifa, tumeiga kutoka kwa wapagani, tumeiga kutoka kwa watu wasiomjua Mungu, na badala yake tumeanza kuhalalisha na kutafutia maandiko kwamba itakuwa ni kweli kulingana na hivi. Sijui wazee wetu wa zamani kina Ibrahim kina nani walioa wake zaidi ya mmoja. Wewe sikiliza maelezo yote niliyotoa yale yanaweza kukujibia mambo yote ambayo unaweza ukawa na doubt juu ya kwamba mbona wazee wetu wa zamani walikuwa na wake zaidi ya mmoja. Majibu nimeshatoa toka mwanzo kule. Na ndio maana mahali fulani kwenye kitabu cha Matendo Mungu anasema kwamba zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini sasa anakwambia tubu na ugeuke. Sasa hawa jamaa wakamuuzi Mungu kwa kutaka mfalme kwa sababu wameiga kutoka kwa mataifa. Sasa naweza nikasema kwamba haya mambo usipokuwa makini sana unaweza ukafundisha na ukapotosha jamii kubwa ya watu wakaingia kwenye mambo ambayo sio halali. Kwa sababu nimeona kuna ndugu mmoja nini brother yangu ambaye namheshimu sana. Namheshimu sana kwa sababu namuonaga ni mtu ambaye katika maelezo mengi anayokuwa anazungumza anakuwaga na pointi nyingi za msingi sana. Anakuwaga na maelezo yenye fact sana. Lakini nilipokuja kusikiliza maelezo nikasema kwamba la, sijajua blazo umeingiwa na virus kichwani, sijui shida ni nini. Kwa sababu kwa ufahamu ulionao huwezi ukatoa maelezo kama hayo. Huwezi ukatoa maelezo kama hayo. Kwa sababu kwa kipande kikubwa watu wanakusikiliza, wanakuelewa kulingana na maelezo mengi ya maswali ambayo nawajibia, kulingana na utata mwingi ambao nawaondolea. Sasa kwa kipande kikubwa hawa watu wamekuamini kiasi kwamba wako tayari kumeza chochote utakachowapa. Na ndio maana katika clip uliyoitoa hiyo unaozungumzia Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja hakuna shida. Comment nyingi utazisikia, utaziona hapo chini. Wanasema nimekuelewa sana, uko vizuri. Mwalimu nimekuelewa sana, yani safi. Yaani utakuta asilimia kubwa wanaokuunga mkono ni wale wazinzi wazinzi, ni wale malaya malaya ambao umezungumza sawa na tamaa zao, umezungumza sawa na shauku zao. Wale ndo wanaokuunga mkono. Lakini kwa mtu ambaye yuko sensitive akilini, akili yake ina sensi sawa sawa, hicho kitu hawezi kukubaliana nacho. Kwa sababu hakuna mahali Mungu aliwahi kuagiza. Unaweza kusema kwamba hata hii ya kuoa mke mmoja hakuwahi kuagiza. Yasome maandiko vizuri. Yasome maandiko vizuri. Na hata Mungu alivyomuumbia Adam msaidizi, hakuumba wasaidizi, aliumba msaidizi. Alimuumbia Hawa peke yake. Hakuona sababu ya kuumba wawili. Angeumba wawili tungesema kwamba basi mwanzilishi wa ndoa ya wanawake wawili au zaidi ya wawili alikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu katika Edeni alimuumbia wake wawili. Lakini Mungu alimuumbia msaidizi mmoja. Nikusomee mara moja hapa kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 19. Nianzie na ule mstari wa 3. Kuna kitu kimoja hapa nataka tujifunze. Anasema kwamba basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Point, isikize point hiyo.
Aliyewaumba toka mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke. Hakuwaumba mtu mme na mtu wake. Aliwaumba mtu mme na mtu mke. Kumbe toka mwanzoni Mungu aliumba mtu mme na mtu mke. Alafu maelezo ya huku chini Yesu anakuja kusema kwamba watu wamekengeuka hivyo, lakini haikuwa hivyo toka zamani. Haikuwa hivyo toka zamani. Kwa maana hiyo utaratibu huu umegeuka baada ya hawa wana wa Israeli kuwa na shingo ngumu. Musa akaruhusu baadhi ya vitu kwamba mtu akionekana si mke wake amefanyafanyaje anamwacha anampa taraka. Ni mambo ambayo toka zamani hayakuwepo, ila kulingana na shingo ngumu za wanadamu imeonekana kwamba njia ambayo inaweza ikatatua mambo hayo basi wafanye vile, lakini ni utaratibu ambao toka zamani haukuwa vile. Sasa ni moja ya vitu ambavyo usipokuwa makini blaza, sijajua, sijui kusoma kwingi nako kuna shida, sijaelewa sana shida ni nini. Lakini naamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo kuna vitu vingine inaweza kawa tu ni kama kuteleza katika wingi wa sifa ambazo mtu anaweza kakusifu, watu anaweza kakupongeza, uko vizuri. Kwa unaweza kaamini kwamba kile utakachokizungumza nacho kitakuwa kiko vizuri. Lakini kiuhalisia kuna some errors ambazo unaweza ukawa unazizungumza. Mimi sikulaumu sana na wala sisemi kwamba pengine umekosea sana. Ila tu ingekuwa ni vizuri ukaweka vizuri kwamba jamani, kwenye hili naomba tu kwamba uelewa huwe ni huu na huu na huu. Lakini kiuhalisia kusema kwamba Mkristo aoe mke zaidi ya mmoja ni kitu ambacho si halali. Yasome vizuri maandiko, fuatilia vizuri. Haya, kuna kipengele kingine ambacho ulikizungumzia katika maelezo yako blaza, ukasema kwamba tunataka tuzae tuongezeke. Yani ni wenzetu Waislamu wanaongezeka sana, sisi Wakristo tunakuwa wachache kwa sababu Waislamu wanawake wengi wanazaa sana. Hiyo sio shida. Kuzaa sana inakuwa inategemea unazaa nini. Kwa sababu ukisema kuzaa sana hata nyani wanazaa sana. Ukisema kuzaa sana hata kuku wanazaa sana. Lakini wameleta changes ya aina gani sasa? Wanyama wanazaa sana, wameleta changes gani? Kwa sababu kwa kipande kikubwa wanadamu anayezaliwa kwa kizazi hiki hana changes yoyote, yani hana tofauti na mnyama. Yaani ni mwanadamu ambaye anazaliwa hana chembe yoyote ya kuweza kuleta mageuzi, yani anakuwa ni mnyama. Na ndio maana unakuta hata msiba unapotokea ile wanasema, sijajua ni nini wanaita ile maelezo ya mwisho ya marehemu, usia wa marehemu kwamba ametoka tokaje, ameishije ishije, utakuta tu kwamba alizaliwa, kaoa au kuolewa, kazaa watoto fulani, kamiliki hiki, kafa. Sasa ina utofauti gani na ng'ombe hiyo? Ina utofauti gani na ngamia? Kwamba inakuwa tu ni historia, alikuwepo duniani akatoweka, lakini hajaleta mshindo wote sawa na matazamio ya Mungu, kwa sababu mtazamo wa Mungu alitaka angalau kwa mtu mmoja. Na ndio maana katika kitabu cha Yeremia, kama sio Yeremia basi ni Isaya 5 ile, anasema kwamba natafuta mtu mmoja ambaye kwa yeye nitalirehemu taifa zima. Natafuta mtu mmoja, mtu mmoja ambaye atakuwa kwa niaba ya hawa wote. Kwa hiyo changes au mabadiliko yoyote huwa yanaletwa na mtu mmoja ambaye amedhamiria, ameamua. Na ndio maana fuatilia maandiko na Biblia na vitabu tofauti tofauti, watu walioleta mageuzi alikuwa kundi la watu, alikuwa ni mmoja wawili, mmoja wawili, mmoja wawili katika jamii nzima, ama ni katika taifa zima. Kama ni Tanzania unaweza kukuta ni wawili, mmoja. Lakini angalia ni uzao watu wako wangapi? Unakuta watu milioni ngapi, 60 si 40, lakini anaweza kuleta mageuzi akawa ni mtu mmoja. Sasa mabadiliko au mageuzi yanaletwa na mtu mmoja, si kundi la watu. Sasa wanasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hakuna. Mungu hakuwahi kutoa agizo hilo kwa kila mtu. Haya maelezo ya zaeni mkaongezeke, kwa mimi nilipofuatilia kwenye Biblia hii, hata wewe utafuatilia kwa wakati wako, utakuja kugundua kwamba ni sehemu mbili tu ambazo Mungu alisema zaeni mkaongezeke. Sehemu ya kwanza ni katika vitabu viwili vya Mwanzo. Amini, kitabu hicho hicho cha Mwanzo, sehemu mbili, kwamba sura tofauti tofauti. Kuna ile sura ya kwanza, ule mstari wa 28 ambapo anasema kwamba Mungu akawaambia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa maana hiyo pia kuna sababu hapo ya zaeni mkaongezeke, mzae muongezeke ili mfanye nini? Mungu ni mtu wa mahesabu, hauwezi tu akamruhusu mzaane tu bila sababu yote. Anasema zaeni mkaongezeke, muitiishe nchi, mkatawale hiki, mkatawale hiki, mkatawale hiki. Kumbe lengo la kuzaana na kuongezeka ilikuwa ni ili kuitiisha nchi, kuwa watawala juu ya vyote. Aya, niambie blaza, kama unaweza kumtawala nyangumi kwa sasa, unamtawala simba kwa wakati huu? Unamtawala chui kwa wakati huu? Ukikutana na simba na chui, nani anayekuwa wa kwanza kumkimbia mwenzake? Sio wewe. Lakini shabaha ya Mungu au lengo la Mungu ilikuwa kwamba wewe watawale hao, wakuonapo wewe wakuogope. Kwa maana hiyo, kumbe Mungu alitoa agizo la zaeni mkaongezeke kwa watu waliokuwa watakatifu wenye haki, kwa maana ya kwamba wakazae viumbe vyenye haki kama walivyo wao, vile ndo vyenye uwezo wa kutawala hivi vitu vyote, kuwa juu ya vyote hivi, wanyama, si ndege wa angani na kila kitu. Kwa mantikio, watu wasio na dhambi hao ndo walioagizwa kwamba zaeni mkaongezeke, kwa sababu hili agizo Mungu alilitoa kabla ya uasi, kabla Adam na Hawa hawajaasi, hili agizo ndo alilitoa. Lakini huku mbele anakuja kuasi Adam na Hawa. Kwa maana hiyo, kumbe lengo la Mungu alitaka kwamba hawa watakaozaliwa wawe watakatifu ili wakaweze kutawala, wakaweze kutimiliza haya ambayo Mungu ameyaagiza. Kwa ili agizo la zaeni mkaongezeke alikuwa kwa kila mmoja. Leo hii kuna walevi wanazaa wanaongezeka nao. Kanazaliwa katoto nako ni kalevi. Kanazaliwa katoto nako ni kajambazi. Kanazaliwa nako ni kamalaya. Haya ndio lilikuwa lengo la Mungu kwamba dunia ijazwe malaya, ijazwe watu ambao hawaeleweki eleweki. Lengo la Mungu alitaka vizaliwe viumbe ambavyo ni vyenye haki, viumbe vitakatifu, viumbe ambavyo vitamsikiliza Mungu na kuishi katika njia zake tu. Na ndio maana hii ya pili, hii ya zaeni mkaongezeke, imekuja kutamkwa kwenye sura ya 9 ya kitabu cha Mwanzo, pale ambapo Nuhu alitoka kwenye safina baada ya zile takataka zote kusombwa na gharika, baada ya malaya wote kusombwa na gharika, walevi wote kusombwa na gharika, wala rushwa wote kusombwa na gharika. Baada ya wale watu kuwa watakatifu, sasa wamebaki Nuhu na watoto wake, wamebaki viumbe wenye haki. Hapo ndipo Mungu akasema tena, zaeni mkaongezeke. Kwa maneno, kumbe fact ya Mungu ama point ya Mungu ilikuwa wazaliwe watu watakaokuwa kama yeye, watakaokuwa wenye haki kama yeye, wenye mtazamo kama yeye, wenye malengo kama yake. Sasa niambie leo hii ni nani ambaye ana malengo kama ya Mungu? Kila mmoja na mambo yake tu. Malaya naye anakunukulia andiko, zao kaongezeke, imeandikwa. Sasa kaongezeka, nani aliyeagizwa zao kaongezeke? Hata wewe na umeagizwa kweli uzao kaongezeke, wewe ukazae malaya mwingine. Hii dunia endelee kusumbuliwa. Kuna vitu vingine unahitaji kuseto blaza, kaa chini jiulize. Katika wingi wa kusoma sana, unaweza kujikuta kwamba unaacha mambo ya msingi alafu ukawa unafuata tu mambo ambayo ni uelewa uliojengewa kule. Lakini kiuhalisia singetamani sana kuongea mengi, lakini kwa mtu ambaye unaweza ukawa na akili ya kujiongeza, unaweza ukawa umepata kitu hapa. Kwa hiyo sitatamani niendelee sana, ila natamani niishie hapa. Ninaamini kwamba kwa maelezo machache ambayo nimeweza kuyazungumza utakuwa umenipata, na kama wewe ni sikio la kufa, basi muunge mkono huyo ndugu yako aliyesema kwamba Mkristo kuoa mke zaidi ya moja ni halali. Sio shida. Oa. Oa tu, hamna shida. Oa. Oa tu, haina shida. Oa. Lakini kiuhalisia Mungu hajawahi agiza kitu kama hicho. Ni sisi wanadamu kwa sababu ya tamaa zetu na shauku zetu. Na ndio maana mahali fulani Mungu anasema kwamba kwa sababu wamenikataa mimi, wamekataa maarifa yangu, mimi wanasema kwamba Mungu amewaacha wafate shauku zao, akili zao, wafate tamaa zao, kwa sababu wamekataa mafundisho ya Mungu, wamekataa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amewaacha wafate mambo yaliyo ya shauku yao. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaweza akaacha Ni kana kwamba yani anaviunga mkono sana, kumbe ni vitu vya kipumbavu, ni vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo sasa it is okay, sawa na uelewa wako ambao unaweza ukataka uishi. Yangu yameishia hapo kwa leo.